Yes, of course, karibu sana mtazamaji wa Yanga Sports Media, karibu tuzungumze michezo popote ulipo duniani. Nikasema kwamba lazima tuweze kuzungumza A to Z kile ambacho kimefanyika kwa siku ya leo. Tumeweza kufanya press conference kuelekea mechi ya kesho, mechi ambayo Young Africans itamkutanisha ama itamkaribisha TP Mazembe Englebert nchini Congo pale mitaa ya Lubumbashi. Matani yao ama majina yao ya utani wanawaita kunguru weusi. Bana, kunguru weusi leo nimefurahi sana kuwaona. Binafsi ni mara yangu ya kwanza kuwaona live and direct. Achana na mechi ambazo zimepita, kombe la shirikisho waliweza kukutana na Young Africans. Leo wapo katika dimba la Benjamin William Mkapa wakiwa wanafanya mazoezi, na ndivyo ambavyo Yanga Sports Media tukafunga safari kutoka makao makuu yetu tuweze kukuletea maamini video ambayo ikionyesha hawa TP Mazembe Englebert wakifanya mazoezi katika dimba la Benjamin William Mkapa. Sasa ni jambo ambalo limekuwa la msingi sana kuweza kukupa update ambayo ime happen this time around. Nikasema kwamba tuweze kuzungumza na wewe bwana mtazamaji, kwa sababu nimekuwa nikikupa habari za ukweli na uhakika takriban 100%. Ndivyo ambavyo unaona mazoezi hayo ya wachezaji wa TP Mazembe Englebert wamejiandaa kipasavyo katika mechi ya Young Africans, ambapo kwa kila hesabu na watu wanapigia mahesabu kwamba TP Mazembe ni kumchapa, lakini pia kupata fursa ya Young Africans kuweza kumove on katika upande mwingine. By the way, na kila mtu amekuwa akizungumza kwa nafsi yake, wengine wamesema kwamba Young Africans lazima waweze kupata kombe lolote au lazima waende waweze kuvuka boda. Sasa katika mazoezi haya nimeshuhudia mchezaji kama Philip Kinzumbi akiwa anafanya mazoezi. Huyu mchezaji ni winga ambaye amekuwa akiimbwa sana katika madirisha madogo, madirisha makubwa. Nikasema kwamba lazima nimtafute niweze kumrekodi nione the way anavyofanya mazoezi kuelekea mechi ya kesho, mechi ambayo itawakutanisha wababe wawili. Ningemzungumzia mbabe kutoka DRC Congo, lakini pia mbabe kutoka Tanzania. Kwa upande wa Tanzania namzungumzia Yanga Africans ambaye amezaliwa mwaka 1935. Kwa upande mwingine, kwa upande wa TP Mazembe Englebert kule mitaa ya Congo. By the way, ndivyo ambavyo unajionea wachezaji wa TP Mazembe wakiwa wanafanya mazoezi makali kweli kweli. Hii ni kuelekea mechi yao ambayo wamesema kwamba lazima wachukue ukombe na si masiara, na mazoezi ni mazito kweli kweli, ambapo mazoezi haya ni kama kurusha miguu ama kujiweka fitness kuelekea mechi ambayo wanakaribishwa na Young Africans. Kimsingi wapo away ama ugenini. Sasa mazoezi yao ni makali kweli kweli. Ndivyo ambavyo unaona mchezaji Oscar ambaye amewasumbua sana Young Africans upande wa kibabage, wana tabia zao fulani hivi ambazo tabia hizo wamekuwa wakizisoma kwamba wanatoka kwa beki, after beki, winga winga, goal. Ndivyo ambavyo namuona Philip Kinzumbi akiwa anafanya mazoezi. Huyo hapo, huyo anatokea Philip Kinzumbi akiwa anakimbia kimbia bana. Kila mtu amesema kwamba Philip Kinzumbi akija Yanga basi atafanya makubwa sana, anaweza akaleta mapinduzi ambayo yatakuwa sahihi kweli kweli. Ni madhumuni kuja Yanga ni kumlisi kiti cha Maxi Mpia Nzengeli, ambapo Maxi Mpia Nzengeli inasemekana kwamba wamepishana kauli na mabosi wake, kwa maana kwamba yeye amehitaji kupewa kiasi kadhaa cha fedha kwa sababu ameona kabisa kiwango chake kimekuwa bora sana hususan katika msimu uliopita. Sasa hivi amesema kwamba hataki masiara bali ni kumwongezea fedha, na Maxi Mpia Nzengeli uko vizuri kweli kweli. Hata mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club yeye aliweza kuhojiwa akasema kwamba unavutiwa mchezaji upi hapa Tanzania kwenye timu yako? Akasema kwamba kwenye timu yangu hakuna laba timu pinzani ama timu mtani wa jadi. Hapa akamweza kumtaja live and direct, namzungumzia Maxi Mpia Nzengeli, waziri kazi maalum. Sasa waziri kazi maalum inasemekana kwamba ni mabadilishano kwa maana kwamba yeye anaweza kutimkia huko Ulaya, lakini pia Philip Kinzumbi ameamua aingie katika kikosi cha Young Africans chini ya kocha Ramovic Saidi kutoka pale Ujerumani. Anasema kwamba ile falsafa ya gusa achia tuende kwa Kinzumbi huyo hapo bana. Mimi nimemuona, nimefurahi sana kumuona akifanya mazoezi na wenzake. Hii ni kuelekea mechi ya kesho, ni kupambana kwa jasho na damu. Sasa limekuwa ni jambo ambalo ni la muhimu kweli kweli. Mazoezi ni mazuri kweli kweli, wanapasha na kocha wao fitness Ni Mwarabu bwana. Sio kwani makocha wa fitness wengi katika timu wanakuwa ni Waarabu. Sasa ni jambo ambalo limekuwa namna yake. Sasa nikudokezee hili hapa bana, Philip Kinzumbi inasemekana kwamba mkataba wake mnono kabisa kwa Young Africans kwamba amewekewa dau nene kweli kweli, limekuwa dau la vitisho, kila mtu amekuwa na akili yake kusema kwamba Philip Kinzumbi bwana ni dau kubwa sana kwake na imekuwa ni jambo zuri kweli kweli, of course, na inasemekana kwamba atakuwa mchezaji wa pili hapa Tanzania kulipwa mshahara mrefu kwa sababu ameonyesha kiwango kibora sana hususan katika misimu iliyopita na Young Africans. Umeona kabisa bana, inafaa bana huyu Philip Kinzumbi apatikane mradi kusaini kutaka saini yake, na mwenyewe Lamovic ameagiza Philip Kinzumbi kupatikana iwezekanavyo. So ni jambo ambalo limekuwa ni la muhimu kweli kweli. Mazoezi ni makali kweli kweli, nadhani najionea wachezaji wamekuwa wakifanya mazoezi makali, imekuwa ni jambo zuri kweli kweli. Semekana kwamba za ndani Philip Kinzumbi ameshatafutiwa nyumba hapa Tanzania na GSM yeye mwenyewe ameamua, amesema kwamba lazima atafute nyumba ambayo itamfaa winga huyu kukaa katika ardhi ya Avic Town. So amemtafutia nyumba kali kweli kweli, ni mazoezi mazito kweli kweli. Kumbuka nikukumbushe kwamba hichi ni kipindi cha usajili, mengi utasikia, lakini pia Yanga Sports Media amesema kwamba tuzungumze habari za ukweli na uhakika takriban 100% kwamba hatuwezi kupepesa macho sehemu yote, bali tutaenda moja kwa moja kukupa A to Z kile ambacho kime happen this time around. Nadhani unaona kabisa mazoezi yao ni mara pale Zemanga Sozi ambao wanasikika sana na anataja sana naye akiwa amefanya mazoezi mazito kweli kweli. Na binafsi nikwambie kwamba mtazamaji wa Yanga Sports Media, kesho nitakuwepo kuweza kukujuza na kuweza kukupa habari ambazo zenye ukweli na uhakika takriban 100%. Usisite kukaa na sisi, lakini pia endelea kutusupport kwa kusubscribe kwa wingi ama kubonyeza maneno hayo yaliyoandikwa subscribe hapo chini yako, kisha bonyeza alama ya kengele. Hapo utazidi sana kuwa mjini kila siku popote ulipo duniani, kwa sababu tumekuwa ni mstari wa mbele kuweza kukupa habari za ukweli. Nadhani unajionea mazoezi yao ni mazito kweli kweli, mazoezi makali. Ni kocha fitness The Manga Sozi, mfurahi sana kumuona kijana ambapo yeye wachambuzi wangu wamekuwa wakimtaja sana kina Oscar, lakini pia Kinzumbi naye huyo hapo anaonekana anakimbia huyo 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 Kinzumbi. Yes, makofi tafadhali bana Kinzumbi. Ameonekana leo Devin Direct, huyu ndio kiungo fundi ambaye anasajiliwa katika kikosi cha mabingwa wa kihistoria soka la Tanzania. Ni soon as possible, na tunafahamu kabisa dirisha ya usajili ikiwa ni kesho ni tarehe 4 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021. Inasemekana kwamba akimaliza mechi ya hapa basi anaweza kujiunga na klabu ya mabingwa wa kihistoria wa soka la Tanzania, nikiwazungumzia Young Africans ambao wamezaliwa mwaka 1935. Of course ni jambo ambalo liko vizuri kweli kweli. TP Mazembe kukutana kesho na Kinzumbi, nitakupa full update ambayo itaendelea kesho kuhusiana na swali letu. Tunafahamu kabisa ubora wa TP Mazembe uko vizuri, Young Africans uko vizuri. Kunani kwa siku ya kesho nitakujuza. Endelea kusalia kupitia Yanga Sports Media kwa kusubscribe kwa wingi, kushare, kulike na comment. Tutazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani. Na hapo mbele nimekuwekea video, itazame kwa umakini. Once again, naitwa Presenter na hii ni Yanga Sports Media.
Petit, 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 petit. Normal. Et beaucoup plus haut. Allez, jump. Allez. Allez, talon fesse zigzag. Allez, petit, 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 petit.
Kunyoosha mstari.
Et beaucoup plus loin. Beaucoup plus loin.
Mwanangu, nimekuja kunyosha mstari.
Avancez un peu les gars. Avancez, écartez.
Kuja kunyoosha mstari.
Allez, écartez bien, écartez. Bon, c'est bon, c'est bon. Allez. Ernest, allez, c'est parti. Dans un sens.
Wapeleke da.
Changez de sens.
Dakika tatu eh. Dakika tatu eh.
Allez, rotation. En avant, regardez bien.
Bloquez les pieds. Bloquez les pieds. Allez, monsieur. Allez. Allez, Boaz, va regarder derrière. Et on met de la vitesse. Allez, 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 allez. Bien profond. Allez, quadrille. Gardez l'équilibre. Changez. Deux de chaque côté. Poussez vite vers l'arrière. Poussez vite vers l'arrière. Laisse pas tes épaules, boxe. Allez, rapide, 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 rapide. Changez. Allez, sur place. Dynamique, dynamique, talon face, dynamique. Reste droit. Deux coups de pied en avant. Gardez l'équilibre. Allez, à du Changez. Allez, pas devant, pas derrière, c'est ample. Grand les pas, grand. Allez, c'est parti, allez, vite. Allez, allez, allez. Plus grand, plus grand. Ok, bien. Allez, soit. Rapidement, rapidement. Changez. Allez, dynamique. Sur place, sur place. Et je saute deux fois. Sautez haut. Sautez les genoux. Oui. Gardez l'équilibre, gardez à l'intérieur.
Sekunde 20.
Changez. Regardez bien devant vous. Allez. Regardez bien devant vous.
Sekunde 10.
Oui. Prenez. Les épaules en avant.
5 seconds.
Changez.
Nakamia mpaka hiyo.
Namaliza.
Tushapanga wa tia voice, tia voice.